Umefanya bidii, umefanya kazi yako mashallah, ukanunua simu ambayo ni ya ghali. Kwa mfano tu, simu ambayo ni ya 100,000, 80,000, 60,000. Wakati umeingia na ile simu, baba alipoiona ile simu akaitamani, kwa sababu allabibu bil isharati yafham, mwenye akili ambayo ni nzuri na ambayo imekwenda shule, kwa ishara tu akimwangalia baba yake anafahamu ameelewa nini kutoka kwake. Mzazi ameiangalia ile simu. Usingoje akuombe shekhe, muulize baba yako, baba, kwani umeipenda hii simu? Na mwanangu, nimeipenda hiyo simu. Toa laini mpe babako. Wallahi mtihani huu kijana anafeli, kijana anaanguka. Kwa sababu gani? Anaangalia thamani ya simu yake, haangalii thamani ya mzazi wake. Hebu angalia simu ambayo umeinunua 100,000, alafu angalia malezi yako mpaka ulipofikia unafanya kazi, mzazi wako katumia kiasi gani cha fedha. Yamepita mamilioni shekh, mabilioni yamepita leo. Leo simu ya 80,000 mzazi ameitamani, unashindwa kumpa mzazi, unamwambia samahani mzee wangu, hii siwezi kukupa, lakini nitakuletea simu. Simu unakwenda kumletea simu ambayo ni ya 20,000. Unamwambia haya mzee, ndio hii simu. Na mzee kwa vile hajui aina ya simu anasema alhamdulillah, na anazidi kukuombea dua. Mtihani huu mdogo tu unafeli shekhe.